Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, tunaangazia maji. Baada ya kuangalia mambo ya najis, sasa tuangalie maji. Na kiukweli maji ndiyo kitu pekee chenye nguvu zaidi ya kutaharisha. Yaani unapotaka kujitaharisha, kitu pekee na chenye nguvu namba moja ni maji. Kwa lazima ujue kuhusu maji. Pamoja na kwamba maji ni neema na ina matumizi mengi, lakini ni sehemu yetu sana tunategemea katika tahara. Na hakika maji yamegawanyika sehemu tatu, na kila maji yana hukumu yake na matumizi yake. Kwa hiyo ni vizuri sasa kufuatilia vizuri, kwa sababu ukikosea maji ukatumia maji ambayo hayafai katika sehemu ambayo ilifaa maji mengine, kile kitu hakijakuwa sahihi. Maji ya kwanza yanaitwa maul mutlaqu au mau at-tahur. Kuna maji yenyewe ni safi na yanafaa kwa ajili ya tahara ya kuondoa hadath. Nakumbuka hadath nimeelezea hapo nyuma, ile hali ambayo inakufanya usisali, usifanye hivi, ikiwemo kutia, inaondosha kwa kutia udhu na kuoga. Yapo maji yake maalum. Yapo maji yanaitwa tahur. Hayo maji ni masafi na yanafaa kwa ajili ya kuondoa hadathi na matumizi ya kiafya, hayadhuru katika mwili wa mwanadamu. Hayo maji ni yale maji ambayo yamebaki katika asili yake yalivyoumbwa vile vile. Yaani mfano maji ya mvua, yale yale ya mvua yenyewe, si yale yaliyopita katika nyumba yenye najisi ukaja ukapokea kwenye chombo. Tutazungumza hayo baadaye. Tutazungumzia yale maji ya mvua yenyewe yalivyo, maji ya mvua, maji ya visima, maji ya bahari, maji ya mito, maji ya nini, mifereji mbalimbali. Ni yale maji ya chemchem, maji ambayo ukiyatazama yapo pale katika nicha yake. Umekwenda pale umechukua zako, ukacheza kwa umechukua zako, unaoga, ukaenda kupikia, ukafanya. Yale maji yanaitwa maji mutlak, maji halisi kwa lugha nyingine, au maji pure ambayo yale yanafaa kwa ajili ya kuondoshea hadathi kubwa na ndogo. Kwa hivyo anataka kutia udhu lazima atafute maji haya. Maji bado yapo katika nicha yake. Na haya maji katika kanuni ya kifiqhi ni kwamba yale mabadiliko madogo hayadhuru ambayo yanatokana na asili pale yanapokaa, yani au sehemu anayopita. Kwa mfano, inaweza kuwa maji yapo kisimani, sawa, lakini imetengenezea mfumo wa bomba. Kwa hiyo yakawa yanapita sehemu, labda ile sehemu anayopita ile bomba kidogo lina hali hivi, yani haifanyi kubadilika ile maji moja kwa moja, labda akawa maji ya kutu, lakini ukiyatazama si kama yaliyobaki pale kisimani. Au pengine pale kisimani kuna majani ya maua, mfano utakuwa wazi, labda anaangukia mle ndani, hayabadilishi, yani ni majani yanaanguka, lakini tazama maji hakuna, au mabadiliko yako madogo mno, yani mtu hawezi kuyajua. Mabadiliko madogo litaisir au litakhfif hayadhuru, sababu sheria haikuja kutia ugumu katika kanuni zetu. Au mfano yale maji tumesema pale alipokaa ama anapopita. Mfano anapopita, kama unaonekana udongo wa kisima hiki ni mwekundu, lakini au mto huu hapa ni mwekundu, lakini sehemu unapita sehemu fulani kuna mweupe, kuna hivi. Sasa utakuta yale maji yanabadilika badilika rangi na hivi, lakini ile zote yale mabadiliko hayadhuru maadamu ni mabadiliko machache, na hasa ikiwa ni sehemu anayopita haina tatizo. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kuyapima maji yako yapo katika nature au yamebadilika kidogo kulingana na makazi au kulingana na mapitio. Maji yanaweza kukaa sehemu muda mrefu mpaka yakabadilika rangi, au kukuta maji ya kisimani yamekaa mpaka yamezaa wadudu wadudu, yani wadudu wametokana mle ndani kutokana na kukaa muda mrefu. Yale maji hayadhuru kwa sababu bado yapo katika nature yake, ndio nature ilivyo. Umenifahamu? Kuna maji hayo na hayo ndiyo yanayofaa kwa udhu na kuoga. Umenifahamu? Maji ya pili ni maji tahir. Yapo maji ambayo ni masafi tu, lakini hayafai kwa kuondosha hadath. Unaweza kuyafaa kwa matumizi mengine ya kawaida. Na haya maji ni yale maji ambayo yamechanganyika na kitu safi. Manifahamu? Yenyewe yalikuwa masafi alafu akaingia na kitu kingine kisafi ambacho sio najis. Kwa mfano maji yamechanganyika na unga, au maji yamechanganyika na sukari, maji yamechanganyika na majani ya chai, maji. Sasa yule kitu kikaathiri. Na wakati mwingine hata jina linabadilika, sikia kitu kinaitwa juisi, inaitwa chai. Yale yote yalikuwa ni maji, lakini yalichanganywa vitu vingine visafi, Yakapelekea yale maji kubadilika. Sasa haya maji hayafai kwa kujiondoshea hadath. Yani kama unataka kutia udhu, haya maji ambayo yana unga ndani yake huwezi kutilia udhu. Haya maji ambayo yana sukari huwezi kutilia udhu. Haya maji ambayo yana chumvi, haya maji ambayo yamewekwa zafarani, yametiwa manukato, huwezi kutilia udhu. Lakini unaweza kutumia maji kwa mambo mengine ya shughuli za kibinadamu za kawaida. Na maana mtu anayetia udhu lazima atazame maji yake yawe ni maji yaliyobakia kule katika asili ya mwanzo. Lakini kuna maji ya tatu yanaitwa mau an-najisi au mau mutanajjas, maji yaliyochafuliwa na najisi. Haya ni maji ambayo hayafai kwa kuondosha hadath na pia hayafai hata kwa matumizi ya kawaida. Na haya maji unayajuaje? Haya maji ni yale ambayo yamechanganyika na najisi. Yakiwa ni maji machache, hajafikia kulateni, tutaelezea hapo mbele, hajafikia kiwango cha kuwa maji mengi, haya hata kama najisi haitobadilisha chochote. Mfano maji yapo kwenye kikombe, yapo kwenye jagi, alafu yakaingiwa na mkojo, hata kama ule mkojo hautabadilisha chochote, yale maji ni maji ni najisi, sababu ni maji machache. Japo wapo wanachuoni wanaona maji ili yabadilike yawe maji ya najisi lazima yabadilike kweli kweli, rangi, harufu na ladha, yani maji yaonekane. Lakini kauli ya wanachuoni wengi ni kwamba maji yakiwa machache yakishaingia najisi yamenajisika, hata kama haitoathirika kitu. Hii ni kauli, lakini kauli ya baadhi ya masheikh kama Sheikh Said bin Mabruk al-Qanubi yanaona maji hata kama yatakuwa yameingiwa najisi ni machache, lakini hajabadilika kitu, hakuna maana ya kuita maji yanajisika. Ana hoja, lakini tunachukua rai ambayo inafanywa kazi na watu wengi na madhehebu pia. Halafu na maji ambayo ni mengi, maji mengi ambayo yashafikia kiwango maalum, ni kama vile maji ya bahari, maji ya mto. Yale maji kuitwa ni maji yaliyonajisika, ni lazima ile najisi iathiri moja kwa moja, kwamba kama ni mkojo umeingia, basi ile maji inaonekana sasa maji sasa haya yamekuwa na rangi ya mkojo. Kama ile maji ya kulateni msikitini mfano, ambao unatia udhu, yale ni katika maji mengi. Kwa hiyo yakiwa yamejaa vile alafu yakaingia mkojo, bado tunatilia udhu. Lakini mkojo ukaingia ndani ukawa mwingi, ukaathiri rangi, harufu na hivi, tunasema hayo maji ni najisi. Na maji ni najisi, ndugu zangu katika imani, hayafai kwa chochote, ni kusafisha. Wasema nazhi wanaita katika fiqh kwamba unasafisha moja kwa moja ile, unaondosha ile athar ili yale maji yafai. Kwa hivyo mtaona haya ndiyo maji aina tatu, na kila aina inafaa kwa kitu gani. Hii ya mwisho haifai kwa chochote. Yapo maji wanachoona yanaitwa mao mustamal. Hii maji hii aina wanasema ni yale maji yaliyorejea kutoka katika mwili, ushatumia akarejea katika chombo. Na wapo wanasema hayafai, yanakuwa ni katika hukumu ya maji ya pili, kwa maana kama chombo chako unatumia udhu alafu maji mengine yanarudi mle ndani, wanasema haya maji ni kundi la pili, maji yamechanganyika na kitu safi. Lakini hii ni kutia haraji katika dini, kwa kweli ni kutia ugumu tu. Ni kauli ambayo inatia taabu. Itabidi mtu anataka kuoga ama nini, ndio ile watu wanakuwa ndoo nje kata ndani, yani maji anaweka kule kwa sababu anaogopa ile maji yatarudi mle ndani kutoka mwilini kwake. Maadamu mwili wako ni msafi na hauna najisi, hakuna taabu ya kutia dhiki yote hii. Mtu ajitahidi tu maji yake achukue akaweke tahur, atumie katika udhu. Kwa hivyo maji ni hayo matatu na kila moja na hukumu yake. Inshallah taala tuishie hapa darasa ya maji. Tutakuja sasa hivi darasa ya kwenda kutimiza haja zetu huko sehemu za maliwatoni, adabu zake, utaratibu wake ukoje. Inshallah taala tuelezea darasa linalofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.